Asubuhi na mapema, shughuli ambayo ilitarajiwa kuwapa wakazi wa Nyeri nafasi ya kutoa maoni ilikumbwa na mtafaruku. Wakazi walijitokeza hapa, ila azimio lao liliathiriwa na ghadhabu kwa madai kuwa walikuwa wakiadaiwa na kuwa shughuli hii ilikuwa ikifanywa kwa njia isiyokuwa halali. Moja kwa moja walianza safari ya kuelekea Nyeri mjini kuandamana kupinga shughuli hiyo. Ni maandamano yaliyofanywa kwa amani. Nyimbo za kumkashifu rais zilirindima huku wakiwa wamejawa na hasira. Nia ya kuandamana ilikuwa kuwatafuta wabunge ambao wanadaiwa walikuwa wakipeana fomu zao kando, swala ambalo walidai lilinuia kuhitilafiana na msimamo wao kama wakazi. Waliandamana hadi mjini na kukutana na viongozi wao wawakilishi wadi waliowashawishi kurejea ili kushughulikia matakwa yao. Na waliporudi, shughuli hii yote ikatajwa kama bandia na kutangazwa kuwa eneo hili halitahusika katika utoaji maoni, wakitaka ifanywe upya.
Sisi kama watu wa Nyeri tumekataa public participation.
Wakazi wengi waliondoka wakiapa hawatajihusisha tena na shughuli hii. Waliobaki kutia saini wamesema kuwa ingawa wamejaza fomu hawana imani na shughuli hii. Kisa
Kuna hii form, unaona question number 6. What are your views on the motion? Tick appropriate. Unapata iko na I support, I do not support, others specify. Nayo hii iko hapa, iko tu na I support, I do not. Sasa swali ni je, mtu akijibu hii na mtu ajibu hii, did they come from the same place? That is one question. Secondly, hii kitu yote imetafsiriwa na English. Me and you can understand what is being written. How about yule mama amekuja hapa na anataka kutafsiriwa kwa jina I support, I do not support in Kiswahili? Kwani iko wapi? That is kwa maana tunasema ya kwamba in as much as we are in the public participation, we should check into this.
Right now if you go in, they are not even guarded. Zimewekwa kama mandizi hapo ama machungwa. So meaning people have realized this is not a public participation per se, it's a sham. It's something to deceive the people of Mount Kenya, the people of Nyeri. And what we are saying is that we do not agree with public participation that is happening today in the whole of Kenya.
Kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wametengwa na mbunge wa hapa Mheshimiwa Duncan Maina wakiwa wamejumuika pamoja na mbunge wa Mathira Mheshimiwa Mumbi. Walikuwa katika hoteli moja hapa ambayo inaitwa ACK Guest House ambayo ni ya kanisa la ACK, na katika huo uwanja ambapo walikuwa wamepatana, ilikuwa wanaambia watu vile wataweza kutia sahihi na waweze kuhakikisha kwamba wamesema wao wanataka naibu wa rais atoke. Na kwa vile tulisikia ya kwamba wanapeana pesa, ndio tukasema wananchi hapo wakajazwa na ghadhabu, na tukasema tunaenda pale kwa sababu public participation kama vile ilikuwa imetangazwa katika Nyeri ilikuwa ikuwe kikao kimoja.
Na sasa wanataka naibu rais aheshimiwe.
Hapa Nyeri hatutamtimua. Kama ni kutimua Rigathi, tunatimua mpaka Ruto, sababu kura ilikuwa moja na hakukuwa kura ya Ruto ama Rigathi. Kura tulipewa karatasi moja ambayo tulichagua vice president na deputy wake, na deputy wetu ni Rigathi Gachagua.
As youths, we are not going to allow them to go ahead and impeach the deputy president, because this one is not even an impeachment. It is whatever we are witnessing is a masterclass of political betrayal, greed, and power maneuver.
Ni kaunti ambayo inajumuisha maeneo bunge matano, ila hisia zao zaweza kosa kunakiliwa katika zoezi hili. Licha ya hayo, msimamo wao ni thabiti: kufa dereva, kufa makanga. Brian Amwai, K24.